Ishu ya Feisal kuonekana kama anataka kurudi tena Yanga, hii imetokea tu ghafla mara baada ya media tour ambayo ilikuwa inafanyika toka juzi, ambapo walianzia klabu ya Azam, lakini pia jana wameenda klabu ya Yanga. So juzi walipoenda kwenye klabu ya Azam, issue ambayo imeileta hii mada iongeleke zaidi ni kwamba Feisal alipoulizwa kuhusiana na ugomvi wake au kutoelewana na rais wa klabu hiyo ya Yanga, anamaanisha Engineer Hersi Said, majibu aliyoyatoa ni kwamba yeye na Engineer Hersi Said si kwamba wana ugomvi, hawana ugomvi wowote, ni kitu kimoja na hicho kitu hakiwezi kutokea. Na Engineer Hersi amekuwa ni mtu wake wa karibu ambaye anakuwa anamshauri vitu vingi sana vya kimpira, lakini pia maisha yanavyoenda. So yeye hawezi kuwa na ugomvi na Engineer Hersi Said ambaye anaamini ni mtu ambaye amemzidi kwa vitu vingi na anaamini ndo mshauri wake. So hiyo kauli ilijaribu kuleta utata sana, kwa sababu wengi walikuwa wanatengeneza mentality ya kwamba Feisal Feitoto labda ana ugomvi na Engineer Hersi Said toka kipindi ambacho aliondoka Yanga, na wote tunajua uondokaji wake Yanga haukuwa mzuri sana, lakini ameenda Azam na Azam anakipiga. Lakini pia stories zilikuwa ni nyingi za yeye labda kuweza hawezi kurudi tena Yanga, kama yeye mwenyewe alivyothibitisha kwa kauli ambazo zilinukuliwa kwamba yeye kurudi Yanga labda Engineer Hersi Said asiwepo Yanga ndo anaweza karudi Yanga. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea na Feisal kukiri kwamba yeye hana ugomvi na Engineer Hersi, basi kimeleta lugha nyingine tena, tuanze kuwaza vitu vingine tena. Lakini pia alipoulizwa kwamba vipi kama kuondoka Azam anaweza kaenda timu gani, iwe Simba au Yanga, je yeye anachagua wapi? Yeye alikiri kabisa kwamba timu yoyote ambayo itakidhi mahitaji yake ambayo yeye atayaweka mbele, basi anaweza kaenda kucheza, si Yanga wala si Simba. Kwa hiyo yeye atacheza kwa sababu bado ni mchezaji na yeye hajasajiliwa kwamba labda ni mwanachama, no, yeye ni mchezaji kama mfanyakazi. So iwe Yanga akiambiwa arudi na wakimlizisha kwa kile kitu ambacho watakiweka mezani, basi atakuwa tayari. Lakini pia Simba kama watamhitaji na watakidhi kile ambacho yeye atakiweka mezani, basi ataenda kukipiga. So hizo ndo kauli ambazo zimekuja na kuweza kuleta ile tunaita amsha amsha sasa hivi mitandaoni, maana tumeona wengi wanajadili issue ya Feitoto. Lakini pia Fei mwenyewe amesisitiza kwamba hawezi kuongeza mkataba tena na Azam. Aidha Azam wakubali kumlipa milioni 70 kwa mwezi kama mshahara wake. Hii hapa sasa ishakuwa mpya sasa kwamba Fei anaweza kawa ndo mchezaji sasa wa kwanza Tanzania, na si wa Kitanzania tu bali ligi nzima ya Tanzania ambaye atakuwa analipwa mshahara mkubwa zaidi kama Azam wataridhia hilo ombi lake la yeye kulipwa milioni 70 kwa mwezi. Lakini sioni Azam kama inaweza kulipa hicho kiasi kwa mchezaji mmoja. So Fei inaonyesha kabisa hataki kusaini mkataba mwingine na Azam kwa hicho kigezo ambacho amekiweka. So maybe tusubirie ni nini kitatokea, lakini issue ya Feisal na Yanga imekaa hivyo kwamba Yanga wanaonekana wanaweza wakawa na uwanja mpana sana wa kumrudisha Feisal tena, kama tu wao wenyewe wataridhia, kwa sababu pia mkataba wake Feisal na Azam una kipengele ambacho kinaonyesha mchezaji kama atahitaji kuondoka au kuna timu ambayo italeta maombi ya kumsajili, basi Azam wawaulize Yanga kama hawana uhitaji naye Feisal, so wanaweza akawaachia hao ambao wanamhitaji. Lakini hebu jaribu kujiuliza kama Simba wataleta maombi ya kwamba wamsajili Fei Azam, na Azam akawauliza Yanga kwamba bwana, Simba wanahitaji huduma ya Feisal, tumwachie aende Simba, hivi unafikiri kwamba Yanga wanaweza kukubali kumwachia Fei aende Simba? Mimi naamini jibu utakuwa nalo wewe mwenyewe na utakuwa mpaka sasa hivi unajaribu kuchakata, lakini mimi ninachojua ni kwamba hicho kitu hakiwezekani. So Yanga hata kwa gharama yoyote ile Fei watamrudisha tena, hata kama nafasi yake haipo tena, wataenda kumkalisha benchi tu, lakini si kumwachia Fei aende kwa watani wao Simba Sport Club.